Shandu, Sela, Ninja, Uni, Zela kubaluza. Shandu hata siku moja uwaga tuchambage umbea. Unajua swali moja tu, tunajua kwamba kweli mchumba anaumwa, tunajua kweli mchumba amelazwa hospitali, lakini je, yuko na nani? Yupo chini ya uangalizi wa jeshi la polisi. Hatia asije akatutia hasara, na ukumbuke kabisa kwamba yule ni demu tu. Kweli tushakuwa big deal yani. Akitajwa yule kwenye mchoro wote tumepotea. Na kama unavyojua mademu wangu, mademu ni waoga sana. Mtu kama Hatia kweli Scofield kwenye uskofidi wake, lakini serikali ina akili kuliko hata yeye. Serikali ina maarifa kuliko hata jambazi. Kinachukuliwa kisado kinawekwa pale, unachukuliwa umeme unawekwa pale, zikitestiwa waya tu, Hatia anasema yule pale tunaishi. Sasa je, swali linakuja, tunamtoaje Hatia?
Da. Digala, mimi mwenyewe ujue napagawa, mimi mwenyewe ujue nachanganyikiwa, yaani sipo sawa kabisa. Hatia jambazi yule, Hatia askari wetu toka kitambo, yupo hospitali kakamatwa. Yaani kila nikiwaza, nikifikiria, nikitafakari, jambazi, mimi naona mbele sioni, yani mimi naona giza tu, si wenyewe wanted. Malume, mimi sina jibu.
Shandu. Sikia, I have a good plan.
Hakuna aliyetegemea kama haya yote yatatokea. Tony, naishiwa nguvu, sina ushirikiano na mtu yoyote. Yaani naonekana kama mwenda wazimu niliyechanganyikiwa miaka ya nyuma huko. Nawe nakutegemea Tony, mimi mdogo wangu hajawahi kuwa na mahusiano zaidi yako. Kwa nini uonyeshi Tony? Nachoka, hatuonani, sina taarifa zozote kutoka kwako. Hivi usiponisaidia wewe Tony, mimi nani atanisaidia? Haya, Hatia kila siku imekuwa hadithi, mara leo hivi, mara leo hivi. Yaani vitu havieleweki. Mambo yameshakuwa magumu. Mimi kiukweli, mimi nimeishiwa nguvu. Sina tena cha kufanya jamani, sina.
Shemeji, hakuna wakati mgumu nimepitia kama kumuona mke wangu anapigwa na raia. Lakini pia hakuna wakati mgumu ukiambiwa kuwa mpenzi wako yuko hospitalini. Tena Yuko chini ya uangalizi wa jeshi la polisi. Shem, najaribu kuwaza sana na najikuta niko kwenye kipindi kigumu sana. Najaribu kuona kama Mungu labda aliniandalia tu matatizo kwangu. Okay. Atia yuko hai sawa. Lakini kinachoniumiza zaidi kwamba Atia yuko hai lakini yuko chini ya uangalizi wa jeshi la polisi. Can you imagine kwamba mwanamke wangu yani anapigwa pingu yani? Yaani mwanamke wangu amekuwa kama vile ng'ombe yuko kwenye zizi au farasi lazima apigwe pingu au nyororo. Lakini shemeji, naona huwezi kuelewa maumivu yangu. Huwezi kuona vile ambavyo mimi naumia jinsi ninavyompenda Atia. Sikuwahi kufikiria kwamba Atia anaweza nikamkosa kwenye maisha yangu. Labda tu nikwambie kitu shemeji. Ni lazima Atia tumpate. Kwa sababu hakuna mtihani unaokosa majibu. Na kila swali lazima litakuwa na jibu lake. I promise you, Atia lazima nimpate.
Na huo ndo wanaume Tony. Yaani hizo ndo kauli za kishujaa. Mimi sijawahi kuacha kukuamini wewe. Tony, hakikisha Atia anapatikana. Alafu sasa nikwambie kitu kizuri ambacho ukijui. Atia hajawahi kuwa na mahusiano. Wewe ndo mwanaume wake wa kwanza, nadhani ndo utakuwa wa mwisho. Afagilii yule ujue. Wewe ndo chafu yake mwanangu. Oya. Yaani Atia hatakiwi kukaa kinyonge kabisa. Yaani iwe hai awe amekufa, Atia apatikane.
Salamu alaikum afande.
Alaikum salaam mama. Shikamoo.
Marhaba.
Mama, hiyo sehemu haruhusiwi kusimama mtu yoyote. Mimi namlinda mtuhumiwa hapa. Kwa hiyo niko nakuomba ondoka mara moja hiyo sehemu.
Afande. Mimi nilitokaga kule kwenye mabarabara kule mabara sijui kule. Wakanipaga haya makiseme, haya mavyombo. Umu alisema ni jaje mambate machoroni yale mahaja kubwa. Alafu umu waliniambia niatie yale mambate manani yale mamikojo. Sasa mimi nilikuwa natafuta mshoroni. Mama afande, unajua mimi na matatizo ya kupata nini kinyesi. Na wiki karibuni ya pili sijui ya tatu sijaenda mshoroni. Kwa hiyo hapa na mimi mikojo yangu labda ni kilikibofu na limekuwa lime matatizo. Ndio maana sasa sielewi mshoroni wapi. Pale pa kuswalila, pale pa wanasema kukojolea licho.
Chooni nyosha mkono wa kushoto hapo. Kuna kodo mwishoni kabisa utavikuta vyoo.
Oh, ni huku kushoto.
Ni hapo na nyosha naenda huku mbele utavikuta kule mwishoni vyoo.
Sawa.
Sawa, naomba uende. Fanya haraka.
Ya afande. Mbona nyinyi mnakuaga na matatizo jamani? Eh? Hivi mimi ni mkukulu kabisa, yani ni mzee, alafu nina matatizo, alafu hapa pa mjini mimi ni mgeni. Nakuja naulizia tu limusholoni. Unanikaripia, unanishonya. Mimi ni mtu mzima, ni kazee kakongwe.
We mama, unapoelekea nitakukanda sasa hivi. Tusitake kuvunjiana heshima. Nachoomba mara moja uondoke.
Sawa.
Sasa hivi fanya mara moja.
Naanza mami. Sawa. Naacha mami.
Toka.
Naanza.
Naona niangalia nini? Hujalala tu, fumba macho huko. Mwangalie. Mwanamke mzima unakuwa mwizi, alafu msichana mzuri umechora mitatu, sijui mida gani, yani upo kama vile kenge vile. Fumba macho huko. Yana wengine mkukosenge kwa mimi ningekuua kabisa. Sema siruhusiwi.
Yankuza, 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 yankuza. Yawe, yawe, yawe. Yala jama yawe. Ndugu zangu odi odi. Menabisha odi odi.